Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa tamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، ndugu zangu Waislamu wote, kike kwa kiume, wakubwa kwa wadogo na kabila zote, bado tunazungumziana akhlaq walizokuwa nazo matabi'in. Na leo tunamwangalia bwana mmoja anaitwa Urwa ibn Zubair. Ndio kuliwahi kusemwa man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, mtu ambaye ikitaka imfurahishe kumwangalia mtu katika watu wa peponi, falyanzur ila Urwata ibni Zubair, basi amwangalie Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair, darat alhadithu rahwan baina alfityatu alabrar, yalipita mazungumzo baina ya vijana wema. Thumma ma labitha an qala qailun minhum, katika vijana wema walikaa katika Alkaaba wakaanza kusema liyatamanna kullu minna ala Allahi ma yuhibbu, kila mmoja atamani kile ambacho anachokitaka. Basi wakatoka hawa wote kwa ajili ya yale ambayo walikuwa wameyatamani yawe, na miongoni mwao ni humo Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair wa akhuhu Mus'ab ibn Zubair wa akhuhuma Urwa ibn Zubair wa Abdul Malik ibn Marwan. Hawa ndo walikaa katika Alkaaba, kila mmoja akamwambia mwingine tamani hiki na hiki. Basi wa kwanza akasema fantalaqat akhilatuhum tuhalliqu fi alami alghayb arrahm wa madat ahlamuhum tatufu fi riyadh alamani alkhudri. Thumma qala Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair yeye akasema umniyati, mimi nachokitamani an amlika alhijaza, nimiliki Hijaz, yani amiliki Makka yote. Wa an anala alkhilafata, na natamani mimi nipate ukhalifa. Hilo ndo neno alilosema Abdullah ibn Zubair. Waqala akhuhu Mus'ab, na yuko ndugu yake mwingine alikuwa anaitwa Mus'ab, akasema amma ana fa atamanna an amlika al-Iraqain, mimi natamani nimiliki Iraqi mbili. Fala yunazi'uni fihima munazi'un, asitokee mtu yoyote wa kuweza kunipinga kutaka kuninyang'anya hizo Iraki. Yani hapa wanataja yale mambo yao wanayotaka, na sio vibaya mtu kukaa akatamani jambo zuri. Waqala Abdul Malik ibn Marwana, na Abdul Malik watatu wao akasema idha kuntuma taqna'ani bidhak, ikiwa nyinyi mmetosheka na wewe Hijazi na ukhalifa na huyu Iraki mbili, fa ana la aqna'u illa bin an amlika al-ardha kullaha, mimi siridhiki mpaka nimiliki ardhi yote. Wa an anala al-khilafata ba'da Muawiyah ibn Abi Sufyan, na mimi niwe khalifa baada Muawiya kuondoka. Hii alitamani haya. Wasakata Urwa ibn Zubair, steringi wetu yeye wa leo, yeye akanyamaza, falam yaqul shay'an, hakusema chochote. Faltafatu ilaihi waqalu, wale wote watatu wakamgeukia wakamwambia, wa anta madha tatamanna ya Urwa, na wewe Urwa unatamani nini? Urwa anaulizwa, na wewe unatamani nini? Faqala barakallahu lakum fima tamannaitum min amri dunyakum, akawaombea dua, Allah kubarikini kwa yale mliotamani katika mambo ya dunia yenu. Maana hawa wote walimiliki vitu vya dunia na walitamani vitu vya dunia. Na sisi kama vijana tunatakiwa nini tutamani katika haya maisha? Amma ana, akasema ama mimi, fa atamanna an akuna aliman amilan, natamani niwe mwanachuoni kisha mwenye kuifanyia kazi ya ilmu yake. Yakhudhu nnasu anni kitaba rabbihim wa sunnata nabiyihim, watu waje kwangu wachukue Qur'ani niwasomeshe, niwatolee darsa ya tafsiri na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ahkama dinihim, na hukumu za dini yao. Wa an afuza fil akhirati biridha Allah, na niweze kufaulu akhira kwa radhi za Allah. Wa ahdha bijannati, na nipate pepo yake.
Haya ndo alotamani steringi wetu. Sasa tuangalie hawa watu wanne wote wametamani. Je, kila mmoja atapata kile alichotamani? Thumma daratil ayami daurataha, siku zikaenda. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas fa idha biabdillah ibn Zubayr yubayau lahu bilkhilafati aqiba mauti Yazid ibn Muawiya. Baada kufa tu Yazid ibn Muawiya, huyu Abdullah, na Abdullah pia alikuwa mcha Mungu, naye watu wakamvoti kuwa awe amira almu'minin. Fayahkum alhijaz, akahukumu Hijazi, Misra walyamana wa Khurasan waliraq. Hizi zote akamiliki. Aliraqaini maanake Alkufa walbasra. Kwa hiyo huyu Yazid ibn Muawiya thani khulafai Bani Umayya, wa pili katika khalifa wa Bani Umayya, wa kwanza ni Muawiya babake. Huyu akatawali, lakini kilichompata kilikuwa kibaya sana. Mamake alikuwa anaitwa huyu Dhat Nitaqaini. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Zubair akaja kuuliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Tena wakamtundika, wakachukua na mwili wake wakautia ndani ya tumbo la farasi la punda, kisha wakamchoma na wakamzungusha huku na huku. Huyu Abdullah ibn Zubair kapata kila alichokitamani, lakini baada yake alipata madhara makubwa. Thumma yuqtalu inda al-Kaaba ghaira ba'idi anil makani alladhi tatamanna fihi ma tamanna, akauliwa pale pale walipokuwa ametamani yale ayapate, akauawa. Na hatuna, tutazungumzia historia yake Abdullah ibn Zubairi huko katika siku za usoni, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Mtu wa pili, kaka yake, ndugu yake mdogo alikuwa anaitwa Mus'ab bi Mus'ab ibn Zubair, yatawalla imra al-Iraq, naye baada kakake kuwa kiongozi, naye akapewa Iraq min qibali akhihi Abdullah, kule akamwakilishe kakake. Wayuktalu haulai al-akhar duna wilayatihi aidha, na mwingine akauliwa kwa kupigania wilaya yake isianguke, naye akauawa vile vile Mus'ab. Yale madaraka yakasababisha auawe. Wa idha bi Abdul Malik ibn Marwan taulu ilayhi al-khilafa ba'da mauti abihi, baada kufa babake Marwan ibn al-Hakam, naye akakaa sasa Abdul Malik katika kiti, naye Abdul Malik ndo alomuua huyu. Yani wote walitamani pamoja, lakini huyu akaja kuwaua wenziwe. Watajtamiu alaihi kalimatul muslimin, baada kuwaua na kufanya hivyo ili neno la Waislamu liwe moja. Baada maktali Abdullah ibn Zubair wa akhihi Mus'abin ala aidi junudihi, baada kuwaua majeshi wake kama tulivyosema Hajjaji, basi akawa thumma yaghadu a'dhama muluki dunya fi zamanihi, akawa mfalme mkubwa kwa wakati wake, kukawa hakuna mfalme mwenye nguvu kama huyu Abdul Malik ibn Marwan. Wakayapata yote hawa watatu, nimemaliza kuwaelezea kwa kiufupi. Famakana min amri Urwa ibn Zubayr. Haya, Urwa naye alitaka awe mwanachuoni, awe mcha Mungu, anasomesha Qur'ani na hadithi. Je, alikipata? Taala nabda qissatahu min awwaliha, njoo pamoja na mimi nabda qissatahu, tuanze kisa cha Umra cha Urwa ibn Zubair au min awwaliha, mwanzo wake. Wulida Urwa ibn Zubair lisanatin wahidatin min baqiyati min khilafati al-Faruq, mwaka mmoja kubakia ukhalifa wa Sayyidina Umar ridwanullahi alayhi, fi baitin min a'azzi buyuti almuslimina sha'nan kazaliwa katika nyumba ya watu watukufu, warfa'iha maqaman, nyumba ya watu ambao tunasema royal family. Kwanza babake, fa abuhu huwa Zubair ibn al-Awwam hawariyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, manake watu wa makhususi katika watu wenye kuaminika na Bwana Mtume alikuwa babake Zubair. Wa awwalu man salla sayfan fil Islam, wa mwanzo aliochomoa upanga wake katika Uislamu. Wa ahadul asharati almubashirin bil janna, na babake mmoja katika watu waliokuwa wamebashiriwa pepo akiwa duniani. Huyo ndo babake. Mama yake yupi? Wa ummuhu, mama yake huyu Zubair ya Asma'u binti Abi Bakr almulaqabatu bidhati an-nitaqain. Huyu mwanamke aliopewa jina hiyo laqab kwa sababu alichana, laqabat bidhalika liannaha shaqat nitaqaha yawm alhijra, alichana ile nguo yake katika hijra pande mbili ili afunge biahadihima zawadi zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chakula na nini. Utaangalia hiyo katika Sura min Hayati Sahabiyat, ameeleza vizuri. Huyo ndo mamake. Wajadduhu li ummi, babu yake kwa upande wa mama ni nani? Wa Abi Bakr.
Mama yake baba yake Abu Bakri khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr Siddiq khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu fil ghari, na huyo ndo mtume alioambatana naye katika ghari. Wajaddatuhu li abihi, na nyanya wake hababa wake upande wa baba yake ni nani? Wa hiya Safiyatu binti Abdul Muttalib ammat Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Safiya bintu Abdul Muttalib huyu ni khalati yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shangazi yake. Wa khalatuhu, na mamake mdogo khale yake alikuwa ni nani huyu Zubair? Hiya ummul mu'minina Aisha alaiha ridwanullah, ni Sayyidatuna Aisha. Ukiangalia huyu kijana kazaliwa katika nasabu kubwa. Faqad nazala ila qabriha hina dufinat binafsihi, huyu Zubair alishuka katika kabri ya Sayyidatuna Aisha mwenyewe wakati anamzika. Wasawa alaiha lahadaha biyadai, akaeka ile kaburi sawa. Afatadhunnu anna ba'da hadha alhasabi hasaban, baada nasabu hii kuna nasabu nyingine. Wa anna fawqa hadha sharafi sharafan ghaira sharafi liman wa izzati lislam, kuna utukufu baada sharafu hii zaidi ya Uislamu. Basi huyu kijana kama hivi kwa ufupi nilivyokuwa nimeelezea ndivyo alivyokuwa, ni kijana mtu mkubwa huyu Abdullah ibn Zubair. Walikai yuhaqqaqa Urwatu umniyatahu allati tamannaha ala Allah inda alkaaba almu'azzama akabba ala talabi alilmi wanqata ala, ili sasa atimize ndoto zake alizonuia katika Alkaaba, basi akajifunga masombo kwenda kusoma. Waghtanama albaqiyatu albaqiya min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawafuata wale masahaba waliobakia bwana Mtume. Fatafika ya ummu buyutahum, akawa anakwenda nyumbani kwao. Wayusalli khalfahum, akisali nyuma yao, anafuata fi majalisahum, katika vikao vyao. Hata rawa an Ali ibn Abi Talib, kwa mwalimu wake wa kwanza alikuwa ni Ali ibn Abi Talib, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Zaid ibn Thabit, wa Abi Ayyub al-Ansari, wa Usama ibn Zaid, wa Sa'id ibn Zaid, wa Abi Hurairata, wa Abdullah ibn Abbas, wa Nu'man ibn Bashir. Hawa wote nilokuwa nimewataja hapa ni katika walimu wake. Akhadha kathiran an khalatihi Aisha ummul mu'minin, na pia alichukua vitu vingi kwa mamake mdogo Sayyidatuna Aisha. Hatta ghada ahada fuqahai al-Madina sab'atu alladhina yafza'u ilayhim almuslimuna fi dinihim, mpaka ikafika hatua Waislamu sasa wakawa wanakwenda kwake kuchukua ilmu. Wayastainu bihim alulatu salihun, na wale wa viongozi wa serikali pia walikuwa wakienda kwao kuchukua ilmu. Hata vile vile Umar ibn Abdul Aziz mara moja, hina qadima almadina tawaliyan alayhi min qabli alwalid ibn Abdul Malik, alivyotumwa Madina kuwa kiongozi na Walid, jaahu nnas fasallamu alayhi, watu wakaja kumsalimia. Falamma salla zuhra daahu asharata min fuqaha almadina, aliita watu 10 katika wale wanazuoni wa fiqh wa Madina, wa ala rasihim Urwa ibn Zubair, kiongozi wao alikuwa ni Urwa. Basi akawaomba ushauri, akamshukuru Allah, kisha akawaambia inni da'utukum li amrin, mimi nimekuiteni kwa jambo nataka awana na ala alhaq, munisaidie katika haki. Fa ana la uridu an aqta amran illa bira'yikum, nimekuteni hapa kwa sababu sitaki kufanya jambo lolote la serikali isipokuwa kwa amri yenu, au birai man hadhara minkum, au rai atakayeniashiria mmoja miongoni mwenu. Akasema Umar alikuwa ni mcha Mungu, fa in raaitum ahadan yataadda ala ahadin au balaghakum an amili li madhlama fas'alkum billah an tuballighuni dhalik, mkiona mtu anadhulumu anafanya mambo sio, naomba mimi basi mnifikishie habari hii, nijue vipi natatua changamoto kama hii. Basi fadaa lahu Urwa ibn Zubair bikhair, Urwa akamwombea khairi, waraja lahu min Allahi sadad warashad, kisha akamtakia khairi mambo mengi. Huyu Urwa ndio kiufupi nimeeleza biography yake huyu Tabi'in al-Jali. Urwa, tukija katika upande wa ilmu, qad jamaa Urwa ibn Zubair al-ilmu ila al-amal, alikuwa na ilmu lakini ilmu yake alikuwa inafuatana na vitendo. Faqad kana sawaman fil hawajir, alikuwa akifunga wakati wa jua kali, njaa hawajir. Qawaman fil atamat, usiku anasimama. Ratba lisani daiman bidhikrillahi ta'ala, mda wake ulimi wake, mdomo wake, ulimi wake unakuwa majimaji katika kumtaja Allah subhanahu.
Wakana ila dhalika khadinan likitabillahi jalla wa azza, alikuwa akisoma sana, akaingiana sana na Qur'ani. Akifan ala tilawatihi, tena anakaitikafu katika kusoma. Leo sisi hatusome Qur'ani, utakuta shekhe anasoma mijalladati ya vitabu na kila kitu, lakini Qur'ani hasomi abadan. Ukimuuliza shekhe umehitimisha mara ngapi? Akamwambia nitasoma, nitasoma. Huyu Urwa ibn Zubair fakana yaqra'u ruba al-Qur'ani kulla naharin nadharan fil mashafi, alikuwa anasoma robo ya Qur'ani kila mchana, robo alikuwa akiangalia kwenye msahafu. Thumma yaqumu bihi llaila tilawata an dhahri alqalb, usiku anasoma kwa moyo. Hebu angalia mtu daraja yake ilivyokuwa huko. Walam yu'raf anhu annahu taraka dhalika mundhu sadri shababi, toka mwanzo wa ujana wake hajawahi kuonekana kuwa amewacha kusoma Qur'ani, ila yaumi wafatihi, mpaka siku ya kifo chake. Ghaira maratin wahidatin likhatbi, isipokuwa mara moja kuna jambo lilitokea, nazala bihi sayatika nabahu ba'da qalil, nitakueleza jambo hilo inshallah, lipi lilomzuia asisome baada ya muda mchache. Qad kana Urwa ibn Zubair yajidu fi salati rahatun nafsi. Zubair mtoto wake huyu Urwa, utulivu alikuwa hapati kwenye kula au kuvaa au kulala, bali utulivu alikuwa anaupata kwenye swala. Qurratu aini, alikuwa sala ndo kitulizo chake. Wa jannatahu ala al-ardi, na ndo ilikuwa pepo yake katika ardhi. Fayuhsinuha kulla al-ihsan wa yutqinu sha'airaha atammi al-itqan. Basi huyu kijana swala ilikuwa ndo kitulizo chake. Urwa ibn Zubair alikuwa ni kijana wa ajabu, alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hata chumvi katika swala. Akitaka kununua chumvi, basi alikuwa akifuata swala kwanza. Ruya annahu, ilipokelewa siku moja, raa rajulan yusalli salatan khafifata, alimuona mtu mmoja anaswali sala fupi. Falamma faragha min salatihi da'ahu ilayhi, Urwa alivyomuona amemaliza kusali kwa fupi akamuita, qala lahu ya ibna akhi, ewe ndugu yangu, ama kanat laka inda rabbika jalla wa azza hajja, akaambia wewe unasali sala fupi, huna haja kwa Mola wako? Wallahi inni la as'alu Allah tabaraka wa taala fi salati kulla shay'in hatta milha, akaambia mimi katika sala yangu namuomba Allah kila kitu mpaka chumvi, mpaka chumvi. Urwa alikuwa ni mtu mwingine sakhia alyadi, samhan jawadan, ni mtoaji sana sana. Alikuwa kana lahu bustanun min a'dham basatini almadinati, alikuwa na shamba kubwa katika mashamba makubwa katika mji wa Madina. Adhbul miyah, shamba hilo kulikuwa kuna mito unapita maji mazuri matamu. Dhalilul ashjar, kulikuwa kuna vivuli vya mti. Sabiq nakhil, mitende iko. Wakana yusawiru bustanahu tawala alam, alikuwa akipigia ukuta le bustani wake anaekea kingo mwaka mzima. Lihimayatu ashjarihi min adha almashia wa abathi sabia. Kwa hiyo alikuwa anaweka vile watu wasiliharibu, watoto pia kuchezea chezea. Hata idha ana awanu ratab, itakapofika tende pale hazijawiva zile zinaitwa ratab. Wa ainaati thimar, matunda yakawiva. Watabat, ikatamanika nafsi, basi kasara haita bustanihi, ile uzio aloweka katika bustani lake anavunja huyu bwana katika sehemu zote, liujiza nnasa dukhula. Kwa nini alikuwa anavunja? Ili watu wapate kuingia. Fakanu yulimuna bihi dhahibina aibin wayakuluna min thimarihi ma ladha lahumul akl, watu wakawa wanaingia wanaingia wanatoka wanakula wanachokitaka. Si hivyo tu, ni bure, kaweka uchamungu wake na utoaji wake, na anatoa hela za kulipa mazao, lakini watu wanakula bure. Wayahmiluna minhu ma taba lahumul haml, na kila mmoja hapo atabeba kile kiasi ambacho ataweza kubeba. Huyu alikuwa ni mcha Mungu sana, na hizi ndo sifa sisi tunatakiwa tuchukue. Anasema wakana kullama dakhala bustanahu hadha, alikuwa akiingia katika ile bustani lake, raddada qawlahu jalla wa azza, anairudia katika ile aya Suratul Kahfi, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Aya hii alikuwa akisoma. Basi Urwa ibn Zubair hivi ndivyo alivyokuwa, na haya ndiyo mambo aliokuwa akiyafanya. Urwa ibn Zubair alijitolea sana, lakini kama kawaida mwanadamu uwe mcha Mungu, mitihani haiachi kukufika. Idha ahabba Allahu abdan ibtalah, Allah akimpenda mja wake humjaribu kwa mitihani. Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wabashir as-sabirin, wape bishara wale wenye kusubiri. Na sisi baada ya muda mchache Allah akitujalia, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo, tutakuja kueleza mitihani sasa alopata Urwa ili apate certificate ya kupima ile imani yake katika darsa inayokuja insha Allah. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa alamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma.